Kwanza, kumekuwa na baadhi ya mambo yasiyofaa ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini nadhani mmeona hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuna baadhi ya watu ambao wanatumia uhuru wao wa kujieleza vibaya na kuweza kumdhihaki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa katibu mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana, naomba nitoe rai na nikemee vikali tabia baadhi ya makada wa vyama vya upinzani ambao wamejivika madaraka na kuamini wao ni kila kitu katika nchi hii. Lazima watambue mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano yupo katika mamlaka yake kikatiba na sio vinginevyo. Hivyo wana wajibu wa kumheshimu, wana wajibu wa kumtii, na tunawaonya wasiendelee na tabia hiyo, kwa sababu UVCCM Tanzania hatutavumilia udhalilishaji wa namna hiyo. Juzi tumeona kuna kada mmoja wa chama fulani ametoka mahakamani baada ya kutenda makosa yake kipindi kilichopita, lakini baada ya kutoka ameenda kwenye mkutano ambao aliitishwa na mwenyekiti wa chama chake. Amezungumza kauli ambazo hazina ungwana, kauli za kukosa heshima kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini ameenda mbali zaidi, ametumia maneno ya dhihaka. Mtu hawezi akasema huyo mama, huyo mama. Lazima rais wa Jamhuri ya Muungano atamkwe kwa heshima, lakini atamkwe kama katiba inavyoelekeza. Yule sio mama kama wanavyodhani, yule ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea, lazima tuwaambie vyama vya upinzani, especially kinachoongozwa na mwenyekiti Mbowe, wajitathmini. Hatutoweza kuvumilia mambo ya namna hiyo.